Muda huo wa 2011 mpaka sasa tunapozungumzia ni 2024, bado unasafisha figo na hakukuwa na uwezekano mwingine tena wa kuweza kuona kama unaweza tena kufanya kupandikiza figo?
Natamani tena, natamani hata iwe kesho. Sema nina shida ya antibodies ambapo mwili wangu unakataa kitu kipya. Hivyo natakiwa nitibiwe kwanza hilo tatizo la antibodies ili niweze kuenda kuwekewa figo nyingine sasa. Kwa yeyote mwenye uwezo wa Tanzania, mama yangu Ummy Mwalimu, mama yangu Samia, wanisaidie kwanza nipate bima. Kwanza bima ikinipata itanisaidia vitu vingi, hata kuweza kwenda mazoezi, kwa sababu siwezi kwenda hata physiotherapy kwa sababu ya gharama ziko juu sana. Lakini bahati mbaya sikufika ile siku ambayo nilitakiwa nikafuate majibu. Nakumbuka nilipelekwa siku ya Ijumaa, nikaambiwa siku ya Jumanne ndo nikafuate majibu, lakini mimi siku ya Jumapili nikawa nimezidiwa, na nilivyokimbizwa hospitali wakasema kwamba figo zote mbili zimeharibika. Nimepoteza matumaini, dira yangu ya maisha imepotea, sioni mbele, maisha yamekuwa ni magumu sana. Nategemea kuishi kwa kuombaomba. Moyo ulisimama nikiwa kwenye mashine na hata watu wanachoka. Naomba unisaidie kabla sijachokwa ili niweze kustirika mimi nikiwa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kuna kauli ambayo au ni msemo ambayo watu wengi wanapenda kuutumia hasa pale watu wanapokumbwa na matatizo mazito, matatizo makubwa ambayo kuna wakati mwingine mtu hakutarajia kwamba angeweza kupita. Wengi wanasema kabla hujafa hujaumbika, na hii ni msemo ambayo kabisa unarandana moja kwa moja na matatizo makubwa anayopitia Asia. Asia ni mwanadada, ni mdada tu ambaye alikuwa mzima, alikuwa na ndoto zake, lakini kwa bahati mbaya alipata tatizo na figo zake zote zilifeli. Na hapo ninapoongelea ameishi mpaka leo hii ninavyokuambia, ameishi bila figo ndani ya miaka 20. Maisha yake yamekuwa ni magumu kwa sababu kutokana na kukaa kwenye mashine kila siku kusafisha damu kwenye figo imempelekea sasa mifupa yake kutoboka toboka na kusababisha sasa kushindwa sasa kutembea, kushindwa kufanya vitu alivyokuwa akivifanya na pia hata kufanya kazi zozote kwa sababu mifupa yake imekuwa ni laini ambayo wakati yote inaweza kuvunjika. Amepitia mambo magumu, amepitia mambo mazito akiwa peke yake na anahitaji msaada mkubwa sana ili aweze kujikwamua hapo alipo, kwa sababu ameweza kujitetea kwa muda mrefu sana ndani ya miaka 20 bila figo sio mchezo, lakini yupo na bado ana matumaini makubwa. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Naomba twende tukazungumze na Asia atuelezee hasa magumu mazito ambayo anakabiliana nayo huku akiwa anaishi bila figo zote mbili. Asia, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mungu anasaidia, sijambo kiasi.
Kwa kweli mimi napenda kukupa pole, lakini pia nakupa sana hongera kwa sababu mimi ni mwanamke, wewe ni mwanamke shupavu ambaye nakufahamu, ni mwanamke jasiri ambaye nakufahamu kwa muda mrefu tangu uanze kuwa na tatizo hili ambalo uko nalo la figo zako zote kufeli. Na umekuwa mara nyingi sana ukipigana huku na huku ili uweze kurudi kama zamani. Kwanza kabisa ningependa kabla tujaendelea mbele na kuelezea yale makubwa zaidi yanakusibu, ningependa umpe mpenzi mtazamaji kistori kifupi sana, yani mpaka kufikia wewe kupoteza kabisa uwezo wa figo zako kutofanya kazi.
Nashukuru sana. Mimi nilizaliwa kama watoto wengine. Nilianza shule ya msingi nikiwa na miaka 7 na nilisoma mpaka darasa la 7, na baada ya hapo nikaingia sekondari. Lakini nilipokuwa darasa la pili nilipata shida ya kichwa. Yaani nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa ambapo Nilikuwa napata kama kizunguzungu na nilihangaika sana mahospitalini, wakafanya vipimo, wakafanya EEG na nini. Kwa hiyo haikuonekana tatizo ni nini. Baada ya hapo nikawa naishi tu kwa kumeza Panadol. Najua kwamba ile kichwa tu cha kawaida, kwamba nikicheza sana kichwa kinaniuma na meza Panadol, maisha yanaendelea. Nilipofika sekondari nilienda shule ya Cambridge iliyoko Mikocheni, ambapo nilianza kidato cha kwanza. Nilipofika pale nikaanza tena kuumwa. Nilipoanza kuumwa wakawa wananiambia kwamba ni malaria iko tumboni. Nikafanywa vipimo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini hizo mara zote wananipa dawa za malaria. Lakini na malaria inakuwa haikuonekana, lakini napewa dawa na kuwa nazitumia. Mara ya tatu dokta akashauri nitumie dawa za typhoid, lakini mama akakataa. Ndio baada ya hapo tukakaa kama familia tukashauriana, tukasema labda ni chakula, kwa sababu pale shuleni tulikuwa tunapewa chakula. Kwa hivyo wakasema labda ni chakula, kwamba tunachokuwa tunapewa pale shule labda ndo hakinipendi, labda mafuta. Hivyo nikahama nikapelekwa Shaban Robert. Kwenda Shaban Robert kutokana na kwamba nilikuwa nikiumwa mara kwa mara, wakaniambia nirudie kidato cha kwanza. Lakini huwezi amini, nilivyorudia pale kidato cha kwanza sikuwa na tatizo tena. Ile tatizo likawa limepotea. Kwa hiyo sisi tukaamini kwamba ni kweli ilikuwa labda ni vyakula. Tukatoka kidato cha kwanza, cha pili, nilipofika cha tatu nikaanza tena kuumwa. Nikaanza kuwa na vimba, nikiamka asubuhi na vimba mdomo wa juu na macho. Nikienda hospitali wanasema ni allergy, nachoma dawa za allergy na tatizo linapotea. Lakini baadaye mara ya mwisho tukapata kikohozi mimi na Mohamed, kwa sababu kwetu tumezaliwa wawili. Nikapata kikohozi, kile kikohozi nikawa tunapewa dawa, mwenzangu yeye anapona, lakini mimi cha kwangu kikawa kinatoka kwa cha kubanja kinakuwa kikavu. Basi mara ya mwisho nakumbuka nilipelekwa hospitali na dokta akawa ameshauri, yani baba akawa ameshauri kwamba nifanyiwe vipimo vyote ambavyo ilikuwa ni echo, ECG na ultrasound kuona shida haswa ni nini. Lakini bahati mbaya sikufika ile siku ambayo nilitakiwa nikafuate majibu. Nakumbuka nilipelekwa siku ya Ijumaa, nikaambiwa siku ya Jumanne ndo nikafuate majibu, lakini mimi siku ya Jumapili nikawa nimezidiwa, na nilivyokimbizwa hospitali wakasema kwamba figo zote mbili zimeharibika. Je,
Kwa hiyo ndo ikawa hapo sasa ndo safari ya ilipoanzia.
ndio.
Baada ya hapo Asia kugundulika hivyo, uliweza kuendelea na shule?
Hapana, sikuweza kuendelea na shule kutokana na kwamba presha zangu zilikuwa ni za juu sana, hivyo walikuwa wanaogopa, na vile vile walinishauri nitafute mtu wa kunipa figo ili niweze kuendelea na maisha mengine. Kwa hivyo tuliamua tupambane zaidi nipate mtu wa kunipa figo ili niweze kuendelea na maisha yangu ya kawaida.
Ambapo katika kupambana kwenda kutafuta figo ilikuwaje? Uliweza kupata na ukapata figo au maisha ilikuwaje?
Yes, tulibahatika pambana, tulipima baadhi ya ndugu wakawa hawafai, lakini bahati nzuri nikampata mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo, ambaye alinipatia figo yake. Tulienda nchini India, akanipatia figo yake na tukaendelea na maisha kama kawaida.
Kwa hiyo baada ya kuwekewa figo ukarudi ukawa mzima kabisa.
Ndio, ukiwekewa figo unarudi unakuwa kama kawaida. Sema tu utaendelea kuishi kwa kunywa dawa ili ile figo iweze kuendelea kufanya kazi.
Baada ya kuwekewa figo sasa ilikuwaje? Maana sasa mpaka sasa hivi nakufahamu ni kwamba figo zako zimefeli tena zote.
Nilipata shida, nilipata diarrhea na hivyo kupelekea ile figo kuharibika na nikarudi tena katika usafishaji wa damu. Ndio.
Kwa hiyo tangu kipindi hicho ni miaka mingapi nyuma?
Tangu 2011 nilikuwa figo 2005, alafu 2011 ile figo ikaharibika, ambapo ndo nilianza tena kusafisha damu, ambapo nasafisha mpaka sasa hivi.
Katika muda huo wa 2011 mpaka sasa tunapozungumzia ni 2024, bado unasafisha figo na hakukuwa na uwezekano mwingine tena wa kuweza kuona kama unaweza tena kufanya kupandikiza figo?
Natamani, tena natamani hata iwe kesho. Sema nina shida ya antibodies ambapo mwili wangu unakataa kitu kipya. Hivyo natakiwa nitibiwe kwanza hilo tatizo la antibodies ili niweze kuenda kuwekewa figo nyingine sasa. Ndio.
Tatizo la antibody matibabu yake yakoje? Yani unaweza ukayapata hapa au ni nje ya nchi?
Kwa sasa hivi sijui kama yameshaanza kufanyika hapa, ila mara ya mwisho ninavyoelewa ilikuwa ni mpaka kwenda nje. Ndio.
Na mpaka leo hujawahi kuzifanyia taratibu za kuweza kujua kama unaweza ukapata ili uweze kupata matibabu ya antibodies, ili kuna ni antibody ili uweze kuendelea na kama unaweza kwenda kupandikiza tena?
Kusema ukweli nilifuatilia, nilipata mtu ambaye ni ndugu wa mbali ambaye alikuwa anataka kunipa figo yake. Tukaenda pale Muhimbili, na Muhimbili wenyewe wananisisitiza hata kesho nikipata mtu aweze kunipatia figo. Lakini sasa tulivyoenda pale wakasema yule ni ndugu wa mbali sana, hivyo kutokana na hiyo tatizo langu isingewezekana, ilitakiwa ndugu wa karibu zaidi ndo kuweza kunipatia. Na walinishauri kwamba nikienda kupandikiza figo ndio nifanyiwe na hiyo matibabu, yani kwamba unafanyiwa matibabu alafu unapandikizwa figo na maisha mengine ndio yanaendelea.
Na mpaka sasa hivi tumaini lako liko vipi?
Naamini inawezekana. Naamini sijakata tamaa, naamini inawezekana, na naamini Mungu mkubwa, hamna linaloshindikana mbele yake.
Asia, unafanya dialysis, na dialysis kawaida ni mara mbili kwa siku, kwa wiki mara tatu, inategemea. Kwa wewe unafanya mara ngapi? Na katika kufanya hii dialysis tangu tunavyozungumzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi tunazungumzia mwaka 2024, unamudu vipi? Unatumia bima au kuna ndugu, kuna jamaa na marafiki ambao wanaweza kujichanga kila wiki na ukaweza kupata matibabu?
Mwanzo nilikuwa na bima, lakini ile bima ilifungiwa na nikarudi kwenye kulipia cash, na ambapo mpaka sasa hivi nalipia cash, na ni marafiki kwa asilimia kubwa ndo wanaokuwa wananichangia. Hivyo siwezi kupata dialysis 3 kwa wiki. Saa ingine naweza nikakaa hata wiki 2 napata dialysis moja kutokana na gharama kuwa kubwa. Ndio.
Tunajua kulikuwa kuna wazazi, nataka turejee kuhusu wazazi, wapo kama wapo wanafanya nini na kwenye hili wao wanapigana vipi?
Nilimpoteza babangu 2014, nikaja nikampoteza mama 2021 kwenye corona. Yes, kwa hiyo wao ndo ilikuwa tumaini langu kubwa. Wao ndo nilikuwa nikiwategemea kwa kila kitu, ndo alikuwa kama ndo fimbo yangu ya kuwasimamia. Lakini bahati mbaya, baada ya kuwapoteza, nimepoteza matumaini, dira yangu ya maisha imepotea, sioni mbele, maisha yamekuwa ni magumu sana, nategemea kuishi kwa kuombaomba.
Na hapa unapoishi unaishi kwa nani Asia?
Niko kwa mama mkubwa.
Ambaye na yeye pia hana uwezo wa kufanya chochote.
Yes, na yuko tu mama wa nyumbani. Bahati mbaya naye hakujaliwa watoto, hivyo yuko tu.
Na kwa upande ulisema kwamba huko nyuma kwamba mmezaliwa wawili, wewe na mdogo wako. Vipi kuhusu mdogo wako na yeye?
Yupo, ameoa, ana mtoto mmoja sasa hivi. Yupo naye hajapata ajira rasmi, kwa hiyo yuko naye anapambana tu. Kwa hiyo naye ananisupport, lakini hawezi kuwa tegemeo kubwa kwa sababu na yeye tayari ana familia, ana watu ambao wanamtegemea. Kwa hivyo yani tunapitia kipindi kigumu sana. Tunapitia kipindi kigumu sana.
Asia, wakati unavyoumwa hiyo na ulivyokuwa tangu umeanza kuumwa, na mimi tangu nakufahamu kipindi hicho, ulikuwa una uwezo wa kutembea, ulikuwa una uwezo wa kufanya vitu vingi sana mwenyewe bila hata hivi ambavyo unavyovipitia sasa hivi. Nitamani kujua nini ambacho kimetokea.
Nimepata shida ya mifupa ambapo mifupa yangu imetoboka toboka, hivyo inakosa nguvu. Kama unavyoniona sasa hivi hata kukaa nakaa kwa shida, hata kukaa naegemea upande mmoja kwa sababu muda mwingi nimekuwa niko kitandani. Yes, kwa hiyo sijui hata nielezeje. Napitia wakati mgumu sana Daimelda. Napitia wakati mgumu sana kwa sababu angalau ungekuwa unaumwa lakini unaweza kujimudu mwenyewe, tofauti na kwamba unaumwa na bado uko kitandani na bado utegemea ni utegemea watu baki. Yaani inaumiza sana, especially kisaikolojia. Najitahidi watu wananiona na furaha, najitahidi niweze kusogea, lakini
Pole, Mungu ni mwema Asia, na kwa muda mrefu sana umeweza kujitahidi kupambana zaidi ya miaka. Mimi nachokiamini Mungu ana sababu kubwa sana na wewe mpaka leo hii. Kwa hiyo naamini yani kila kitu kitakuwa sawa.
amin, amin.
Natamani katika kuna watu najua kuna watu wanapitia matatizo sana, lakini kiukweli hawana sehemu ya kusema ili matatizo yao yasikike na rais wetu, ili matatizo yao yasikike na viongozi, ili matatizo yao, maana kuna wengine wanaumwa ndani hata kutoka hawatoki, wengine hata jua hawalijui limetoka lini nini. Natamani uzungumze na viongozi kwa sababu kiukweli Asia umejitahidi na wewe ni mfano wa kuiga sana sana sana, hasa kwa wagonjwa. Kwa maana kwa miaka yote unafanya dialysis, na tukiangalia dialysis ni moja ya matibabu ambayo ni gharama sana sana sana.
Ndio, kwa mfano kama sasa hivi pale napofanyia wamenipunguzia, wananifanyia mpaka 140,000. Lakini pia huku ninakokaa ni mbali sana, hivyo nauli peke yake natumia 60,000. Kwa hiyo na 140,000 hiyo ni 200,000 kila nikienda hospitali. Hivyo nakuwa nahitaji hela nyingi sana kwa kila wiki, angalau basi hata hiyo dialysis moja tu kwa hiyo wiki. Na nilikuwa naomba kwa yeyote mwenye uwezo wa Tanzania, mama yangu Ummy Mwalimu, mama yangu Samia, wanisaidie kwanza nipate bima. Kwanza bima ikinipata itanisaidia vitu vingi, hata kuweza kwenda mazoezi, kwa sababu siwezi kwenda hata physiotherapy kwa sababu ya gharama ziko juu sana. Niweze kupata hata bima, waweze kunisaidia niweze kupata matibabu, niweze kwenda kutibiwa, kwa sababu kwanza sasa hivi nakuwa nachoma sindano, na sindano moja inauzwa 850,000, na natakiwa nichome kila miezi 6. Hiyo ni mbali na matibabu mengine ya dialysis na nini. Hiyo sindano ambayo ni nasema inasaidia kwenye kurudisha afya ya mifupa, na naamini nikizipata kutokana na inavyotakiwa kila miezi 6, naamini ipo siku nitasimama tena, kwa sababu nimeshaona mfano wa mtu alikuwa na hali kama ya kwangu na sasa hivi anaendelea vizuri tu. Kwa hiyo ningepata support ya kuwa napata hizo sindano kila miezi 6, kwa sababu nachoma kila tarehe 20 ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Ningepata hizo sindano, nikapata matibabu, niweze kwenda kutibiwa, kwa sababu niliambiwa naweza kutibiwa zaidi niende nchini India, na gharama za kwenda India sasa hivi siwezi kwa sababu ya kutokuwa na support. Niweze kwenda kutibiwa hiyo mifupa na vile vile niende nikatibiwe hizo antibodies ili niweze kupandikiza figo, kwa sababu wanasema pia nikipandikiza figo afya ya mifupa itaimarika. Ndio.
Najua pia unapita changamoto nyingi, una vitu vingi ambavyo acha tu hivyo, lakini changamoto unazo nyingi. Najua kuna vitu vingine unavitumia vinahitaji kila siku kununuliwa, ambavyo pia kwako vimekuwa ni nataka kujua pia ndani ya miaka 20 yote Asia huko ndani ya dialysis unafanyia kwenye mashine, ni kitu gani ambacho umekutana nacho kikubwa, changamoto hasa Athari pia za kufanyiwa dialysis kwa muda mrefu.
Maisha hayo. Nilipata cardiac arrest. Cardiac arrest ni moyo kusimama. Moyo ulisimama nikiwa kwenye mashine. Niliumia lakini sikuumia sana. Yes, niliumia mguu, niliumia mkono na vile vile kifua kilikuwa kinaniuma kwa sababu ile dokta alivyokuwa ananipampu. Na hisi ilikuwa inaniuma pia kwa sababu mifupa yangu ni dhaifu. Ndio. Lakini kusema kweli ile ndio experience kubwa ambayo nimekutana nayo, na nahisi pia kuna wagonjwa wengi waga wanaipitia kwa sababu dialysis ya muda mrefu sio nzuri. Lakini nashukuru Mungu nilienda nikapima moyo, sikuwa na shida ya moyo, na walihisi kwamba labda nilitoa maji mengi nilivyokuwa pale kwenye mashine, hivyo ikapelekea moyo kusimama ghafla. Yes.
Pole sana Asia, nilitamani sasa, mimi nachoamini bwana, kuna taasisi nyingi, kuna mama yetu, rais yetu mpendwa, kuna UMI, kuna wizara ambayo inaweza moja kwa moja ikakubeba, kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli kama ni mwanamke shupavu, tunaweza kusema mwanamke shujaa ambaye umeweza kuhimili, we ni mmoja wa wanawake shujaa, kwa sababu wengi wao wanakata tamaa tu, mawazo na nini na nini, na hivyo kipindi chote labda ulikuwa na mama umempoteza, ulikuwa na baba ambao wote wao walikuwa ndio tegemeo kwako. Mimi ningetamani uhitaji namba yako ya simu ambayo unaitumia wewe mwenyewe kwenye unaishika kwenye mikono yako simu yako, ili basi tuweze, kwa sababu hapa tunatafuta msaada sio ndani tu ya Tanzania, hata nchi jirani zinazoweza kukusikia, kama tunaweza tukapata msaada wa haraka kuweza kukusaidia kwa hapa ambapo umefika.
Namba zangu za simu ni 0656684431. Jina linakuja Asia Salih. Sali ya Salih.
Unaweza ukarudia?
0656684431. Jina linakuja Asia Salih. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kama nilivyoweza kuwaelezea kwamba kabla hujafa hujaumbika, na ni kweli, kwa sababu tunapomzungumzia Asia, Asia alikuwa ni msichana mrembo, msichana ambaye alikuwa na vitu vingi, ana ndoto nyingi. Wazazi wake walijitahidi kumsomesha kwa gharama, ili wakijua kabisa baadaye ni mtu ambaye angeweza kujitegemea na kufanya, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu miaka mingi sana amekuwa akiumwa, miaka mingi amekuwa kitandani, miaka mingi amekuwa ni wa hospitali na kumeza dawa tofauti tofauti, kwa sababu nikikuelezea kwamba mtu akikaa miaka 20 bila figo ni miaka mingi sana, ni umri wa mtu kabisa kutoka amezaliwa mpaka kuwa msichana na mtu mzima kabisa. Lakini yeye miaka yote hiyo anaugulia, miaka yote hiyo anabidi apate sindano, miaka yote hiyo anakunywa dawa, miaka yote hiyo yuko kwenye mashine akisafisha damu ili aweze kuendelea kuishi. Na nilikwambia toka awali kwamba gharama ya dialysis ni gharama kubwa kweli, ni gharama kubwa ukizingatia yeye mwenyewe hana msaada, yupo anayemwangalia pia naye hana msaada kwa sababu hafanyi chochote, ni mama wa nyumbani na anatamani kumsaidia mtoto wa mdogo wake, lakini napo inashindikana kwa sababu ya kipato. Na yeye anakuwa miaka yote hauwezi ukaomba ukamuomba huyu, na ukumbuke kila wiki ni lazima ukasafishwe damu, kila wiki lazima ukasafishwe damu, hivyo inakuwa ni ngumu. Anachohitaji ni bima. Serikali yangu tukufu, mama yetu mpendwa, rais wetu mpendwa, tunaomba utusaidie, Ummy Mwalimu tusaidie kwa ajili ya Asia aweze angalau kupata bima. Akipata bima basi hata zile gharama zitapungua, angalau basi bakishe nauli, kwa sababu anakaa mbali, anakaa Yombo mpaka kwenda kwenye hospitali anafanya dialysis Mikocheni ni mbali sana, na bado anahitaji kutumia nguvu, watu, gari kumbeba, kumrudisha, ni mtihani kweli. Basi namba zake za simu zimepita na amezitaja mwenyewe. Mimi natamani, kwa sababu Asia anahitaji vitu vingi sana, vitu vingi sana sana sana, ili aweze kuendelea kumudu au kuendelea kuwa katika Hali angalau nzuri kupitia na ugonjwa ambao kama una chochote, Asia ni mgonjwa, anahitaji matunda, anahitaji vitu vingi, basi unaweza ukampigia simu, na hata saa ingine hata sio hela, mpigie simu hata kuzungumza naye, kumfariji na hata kumpa maneno mazuri ambayo yanaweza akamfanya akajisikia vizuri na kupata faraja. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.